Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo kuna darsa muhimu kabisa ambalo tunahitaji kukupa ewe ndugu yetu, lakini lengo la msingi la darsa hili ni sala ya qada ad-daini au qarad, yani ni sala ambayo lau kama utajua namna ya kuisali na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe mwenye madeni makubwa makubwa ulioshindwa kuyalipa, Allah atakupa sababu miongoni mwa asbabu za wewe kuweza kulipa madeni yanayokukabili. Lakini kadhalika hata ukiwa na qardha, kwa maana umekopa kwa mtu fedha, lakini fedha hiyo imefikia wakati kwako imekuwa ni ngumu sana na hujui nini ufanye, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tunakuelekeza njia sahihi kabisa ambayo ni mujarabu, imejaribiwa mara kwa mara na matunda yakapatikana katika kupata asbabi za wewe kulipa madeni mazito mazito yanayokukabili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo nitakuwa na kijana wangu huyu Sheikh Ahmad, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Mimi nitakuwa nikieleza hatua zote ambazo zinazohitajika kufanyika na yeye atakuwa akizifanya kwa vitendo. Lengo la msingi ni kukufundisha wewe ndugu yangu ili uweze kufanya utaratibu huu, na bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atajalia miongoni mwa sababu za kukidhiwa haja zetu na madeni yetu kuweza kuyalipa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sasa tunakwenda sambamba katika kutazama hatua ambazo tulizozikusudia. Swala hii ya haja ina rakaa nne, na bila shaka katika rakaa hizi nne, rakaa ya kwanza tutasoma Suratul Fatiha na rakaa na Suratul Falaqi, na rakaa ya pili tutasoma Suratul Fatiha na Suratul Kafirun mara kumi kumi. Kwa hiyo tutaanza katika hali ifuatayo. Tutaanza na takbira ya kuhirimia. Usalli sunnata salati alhaja qadaa ad-daini au qarad lillahi ta'ala. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Sura hii tutaisoma mara 10, kisha tutarukuu. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd.
Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Rabbi ighfir li warhamni. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliya din. Hii sura pia utaisoma mara 10. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Rabbi ighfir li warhamni. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. التحيات مباركات الصلوات الطيبة لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kisha baada ya kutoa salamu utasema maneno haya: Subhanallahi al-abadi al-abadi al-wahidi al-ahadi Subhanallahi al-fardi as-samadi alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadi almunfaridi bila sahibatin wala waladin. Mara moja tu. Kisha baada ya kusema maneno hayo utasimama tena kwa Kwa ajili ya kuanza rakaa mbili za pili. Usalli sunnata salati alhaja rak'ataini qadaa ad-daini au qarad lillahi ta'ala. Allahu akbar. Rakaa ya kwanza utasoma suratu Al-Fatiha na suratu Takathuri mara tatu, na kisha utasoma suratu Al-Asri, kwa maana suratu Al-Asri mara tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Thumma latarawunnaha aynal yaqin. Thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im. Taisoma mara tatu sura hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Utaisoma pia mara tatu sura hiyo. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami'a Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Rabbi ighfir li warhamni. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Taisoma sura hii mara tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Pia utaisoma mara tatu. Allahu akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Samia Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd. Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni, rabbi ighfir li warhamni, rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Attahiyatu mubarakatu wassalawatu watayibat lillahi. Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kisha baada ya kutoa salamu utasujudu tena kwa mara nyingine. Kisha utasema ukiwa katika sijida maneno haya: Allahumma inni as'aluka al-yasira fi kulli asir fa inna at-taysira fi kulli asirin alayka sahlun yasir. Maneno haya utayasema mara nane ukiwa katika, mara saba ukiwa katika sijida. Kisha baada ya kumaliza mara ya saba, kisha utainuka ukae katika hali hiyo. Baada ya kukaa mkao huu, kisha utasema maneno haya: walillahi alhamdu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul alamin wa lahul kibriyau fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Maneno haya utayarejea mara 10. Kisha baada ya kuyarejea mara 10 hayo, utakuwa umefunga utaratibu wa sala ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala haja yako, na hasa katika masala ya qadai ad-dain, ya kukidhi kulipa madeni na mikopo ambayo iliyokuandama. Lakini watudawimu ala hadhihi salati yaumiyan fi waqti sahar, ni vyema utadumu katika sala hii takriban kwa muda usiopungua kwa masiku kadhaa, kwa maana na wakati mzuri sana ni ule wakati sahar, wakati wa usiku wa manane. Insha Allahu yusabbibu laka sababan liqada'i dainika wal barakati fi rizqika wa malik. Allah subhanahu wa ta'ala atajalia sababu ya kukidhiwa madeni yako, kulipa deni zako, na Mwenyezi Mungu atajalia baraka katika chumo lako na riziki yako na hata katika mali zako biidhnillahi alkarim. Dumu sana na utaratibu huu wa sala hii katika hali ya namna hii, bila shaka hayatapita masiku 14, bali Mwenyezi Mungu atakuonyesha muujiza katika sala hii ya qada'i daini wal qarad, kumwomba Allah akupe uwezo na sababu za wewe kuweza kulipa madeni yako na ile mikopo ambayo umekopa biidhnillahi alkarim. Fata utaratibu huu, Allah atajalia kila la kheri. Tumetoa maalumati haya ili ufanye wewe mwenyewe. Ukitaka sisi tukufanyie inawezekana, lakini in tushghilin nasa taghram thamana, ukimshughulisha mtu aache yake ashughulike masala yako, bila shaka utagharamia thamani ya wewe kumshughulisha mtu. Na mmoja akasema, Dhammu lyadi amrun hasanun walakin fathuhuma amrun afdalun. Na mmoja akasema kukunja mikono ni kitu bora kwa upande wako, utaona ni kitu bora. Maana yake kutoa ukasema mimi sitoi kitu, ni kitu bora upande wako. Walakin fathuhuma, lakini kuifungua mikono ukatoa kumpa mtu ashughulikie jambo lako, amrun afdalun, ni jambo lenye ubora wa hali ya juu, kwa kuwa huyu uliompa afanyie jambo lako katika utaratibu wake atafanya kwa hari, kwa hamasa, kwa nguvu, kwa namna ambayo bila shaka atatamani kuona nawe yako yanafanikiwa biidhnillahi lkarim. Inshallah tukutane katika darsa zetu zijazo. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.